Haleluya. Tunaenda kuzungumzia madhabahu ya Jehova Shalom. Yehova Shalom au Jehova Shalom. Mungu ni mwema. Naenda kuzungumzia madhabahu ya Jehova Shalom. Nilisema maana yake nini? Jehova Shalom, Mungu amani yetu. God our peace. Mungu amani yetu, Jehova Shalom. Na ni kile kisa cha mtumishi wa Mungu Gideon, baada ya kuwa Bwana amemwagiza akakutana na malaika, alafu Bwana akamwagiza kwenda kupigana kwa ajili ya wana wa Israeli. Tutasoma mstari kitabu cha Judges au Waamuzi sura ya 6, tuanzie mstari wa 24. Wanasema, then Gideon built an altar there to the Lord. Gideoni akajenga madhabahu mahali pale kwa ajili ya nani? Ya Bwana. And called it, na akaita madhabahu, the Lord is my peace. Bwana ndiye amani yangu. Na wanasema to this day it still stands in Ofra. Hata siku ya leo hii bado ipo katika Ofra ya Waabiezeri, which belongs to the Abiezrites. Sasa nataka nizungumze kidogo kuhusu madhabahu. Kwa nini baada ya Gideoni kukutana na malaika na akagundua ni malaika, malaika akamwambia amani iwe nawe, hautakufa. Kisha yeye alipotoka pale alienda kujenga madhabahu, na hiyo madhabahu anaita Yehova Shalom. Sasa hii madhabahu aliijenga kwa sababu kitu cha kwanza alikuwa ameshakutana na Mungu. Ukikutana na Mungu, ukishaokoka, haleluya, ukishampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja unakuwa umeshajenga madhabahu katika moyo wako kupitia damu ya Yesu. Na madhabahu yetu iko pale Calvary alipoangikwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Na ndani yetu pia kunajengwa madhabahu. Madhabahu itakayomwabudu Mungu katika roho na kweli, madhabahu itakayomwabudu Mungu katika haki na utakatifu. Mioyo yetu inafanyika kuwa nyumba ya Mungu, madhabahu ya Mungu, mahali ambapo Mungu anaishi, kwa kuwa tumekutana naye. Na kwa sababu nilikwambia Agano Jipya tunakutana na Bwana kwa kumpokea nani? Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anafanyika kuwa Mwokozi. Kwa hivyo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu mahali pale. Hiyo madhabahu inaitwa Jehova Shalom, ndio inaitwa Bwana amani yangu. Sasa nataka nikwambie mambo fulani ili uelewe kwa nini tunafundisha habari ya madhabahu. Unaweza ukaona kabla Gideoni hajamjengea Mungu madhabahu, inaonekana kwao hapakuwa na amani. There was no peace. Sawa? Nenda mahali popote panapopikwa pombe, huwa hakuna amani.
Hata wangejikaza, oh, tunakula mkate asubuhi, tunapika chapati mchana, hakuna amani, kwa sababu amani haipo kwenye pesa wala vitu. Amani ya mwanadamu inapatikana pale anapohusiana na Mungu. Amen. Anapookolewa alafu moyo wake ukawa na uhusiano wa moja kwa moja na Mungu, anaweza kupata amani. Sasa Gideon alipojenga madhabahu, uelewe kwamba angeweza kuita hii madhabahu jina lingine, si ndio? Sababu majina yapo mengi, sawa? Hata kwenye ukoo wenu si majina ni mengi? Hata kwenye dunia tu majina ni mengi. Kwa nini aliita Jehova Shalom? Kwa nini aliita Mungu amani yangu? Aligundua tangu amekutana na malaika na akaambiwa habari za kupigania wana wa Israeli, na akagundua ni kweli amemuona malaika, aliambiwa amani iwe nawe. Kwa hivyo kukutana na Mungu ni kupata amani. Haleluya. Alafu namba 2, ukijenga madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu huwa inaleta amani. Sawa? Panapokuwa na madhabahu ya Mungu, amani huwa inapatikana. Mahali kuna madhabahu ya uasherati, watakudanganya tunastarehe, lakini ukweli kuna wakati wanaishi na wasiwasi watu. Watu wakifanya ukahaba, wanahudumia madhabahu ya ukahaba. Wewe utawaona kwa nje wanachekacheka wakijionyesha warembo warembo na vitu vya namna hiyo, lakini wakiwa peke yao hakuna mtu na wao, wanawaza maisha yetu sio marefu. Unanisikia vizuri? Amani inakosekana. Au wakati mwingine wanapata magonjwa, ukimwi, kisonono, kaswende na magonjwa mengine, alafu anaanza kutumia madawa na anakuwa hana amani kwa sababu hajui urefu wa kamba. Umenielewa vizuri? Hajui atakufa lini, na hata wale alicheza nao wameshakufa. Kwa hivyo madhabahu hiyo haiwezi kuleta amani. Atasikia kama kufa kufa, kuna wakati anawaza au nikunywe sumu niende kabla ya kugonjeka. Unanielewa? Ni kwa sababu madhabahu imemletea kukosa amani. Ukiwa na madhabahu ya vita, yani nyumbani kwenu watu hawaelewani, unaelewa hakuna amani itakuwepo. Kwa hivyo Gideoni kwao nyumbani, kwa sababu baba yao aliinua madhabahu kwa sababu ya Baali, hapakuwa na amani katika nyumba yao. Ukiingia utafikiri watu wako kwenye msiba, ukiingia utafikiri watu wanaomboleza, lakini wamekula ugali, wamekula mboga, lakini amani hawana, hawasikii kama wako salama. Madhabahu yeyote ikiwa kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye maisha ya mtu, madhabahu za giza huwa zinakosesha amani. Hata madhabahu ya umaskini, si ndio? Ikiwa kwenye maisha yako au kwenye familia watu hawana nini? Amani, kwa sababu hakuna kitu watafanya. Ukitaka kwenda shule shida, ukitaka kwenda kufanya hiki shida, ukitaka kwenda, yani ukitaka kusafiri mpaka ukope pesa, yani hakuna chochote. Unaishi kwa amani kweli? Huwezi kuwa na amani, utakuwa unasikia kama mambo hayako sawa. Kwa hivyo Gideoni alipoenda kujenga madhabahu alisema Mungu amani yangu. Umeelewa vizuri? Tunaambiwa hapa vijana, amani ni kumjua Mungu. Usijaribu uasherati, uzinzi, tafuta watu hawana kupa pesa, sijui uende, usijaribu hayo mambo. Wamejaribu wengi lakini hawakushinda kwa sababu imeandikwa Mungu amani yangu. Haleluya. Wapo wasichana walitafuta amani kwa wanaume, wamechinjwa. Tunaona taarifa ya habari. Wapo wanawake waliacha mpaka nyumba zao wakaanza kufanya michezo huko na wanaume, wamekufa. Kwa sababu madhabahu ya zinaa inakosesha watu amani. Kwanza hauwezi kutulia, sawa? Kila anapopita msichana unataka ufuate, kila anapopita mvulana unataka ufuate. Ni kwa sababu gani? Unasikia hauna utulivu, kwa lugha rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kumetokea jambo kwenu na hamna pesa, mnawaza kufa tu. Sasa tutafanya nini? Maana hakuna pesa ya kutusaidia na jambo limeharibika. Mnaona? Maana mama ni mgonjwa au baba au nani na hakuna pesa. Lazima muanze kukosa amani, kwa sababu hata wakisema mpatie 40,000 hamtatoa. Kwa hivyo madhabahu yeyote isiyo ya Mungu huwa inasababisha watu wasiwe na amani. Kwa hivyo Gideoni Alipojenga madhabahu hakuona jina jingine ila kusema Mungu amani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri hata wewe unaanza kuelewa tangu umeanza kuziamini habari za Yesu vizuri, unaanza kutulia. Si ni kweli? Haleluya. Kama hujatulia sio shida, utatulia tu. Nimesema hivi, tangu umeanza kuamini habari za Yesu, yawezekana umeanza kutulia na unasikia amani. Amen. Unasikia kuwa sasa umekuwa mtu. Na wakati mwingine Yesu anapowaokoa watu huwa anaponya magonjwa. Fikiria ulikuwa mgonjwa alafu umeponywa, utakosaje amani? Lazima uwe na amani automatically. Lazima uwe na amani moja kwa moja. Kwa hivyo Gideoni alijenga madhabahu ikaitwa Mungu amani yangu, na madhabahu hiyo ikabaki siku hizo mpaka wakati wanasema, hata wakati Biblia inaandikwa wanasema madhabahu hiyo ilikuwa. Kwa hivyo madhabahu ya uongo pia inamkosesha mtu amani. Mimi nilikuwa muongo. Niliwahi kumdanganya baba yangu. Na nimemdanganya, akaniuliza umenidanganya? Akaniuliza tu, hakusema chochote, wewe umenidanganya? Aliposema tu nilikosa amani. Na ndio mwanzo wa kushughulikia roho ya uongo. Nilienda nikaomba, nilifunga. Nasema sitaki kuishi maisha ya kusema uongo duniani hapa. Na nikatafuta uso wa Mungu mpaka ikatoka. Amen. Ilinikosesha amani. Kwa nini mdanganye mpaka baba yangu amenizaa? Kwa nini? Nikashindwa kujivumilia kudanganya mpaka baba aliyenizaa. Nikaamua kwenda tu kwenye maombi, hii roho ya uongo ifike mwisho. Mungu anitakase kinywa changu niwe nasema ukweli. Baada ya kunitakasa akanifundisha kufundisha kweli kama ninavyofundisha hivi. Kwa hivyo unaweza ukaelewa hiyo madhabahu ilikuwa inakosesha amani. Haleluya. Watu wakiwa na madhabahu ya uganga, kwenda kwa waganga na wachawi na wasali, huwa wananga amani. Ukifika kwa msali anakuambia jirani yako ndiye anakuloga, hakuna amani itakuwepo, si ndio? Anakuambia ndugu yako ndiye anakuloga, na hata wakati mwingine ndugu yako hajahusika kukuloga, kwa sababu yeye ni madhabahu. Utafika nyumbani unakosa amani na majirani wote. Fikiria, kwa sababu msali amekwambia jirani yako ndio mwenye shida. Hii inaitwa kukosesha watu amani. Kwa hivyo mtu yeyote anapoenda kwenye madhabahu ya wachawi, waganga, wasari, manabii wa uongo, akitokea anakosa amani, kwa sababu utasikia unabii ambao sio, watakutabiria vitu ambavyo sivyo, watakubashiria, watakwambia jirani yako au mama yako amekuzaa, ndio wanakuambia yeye ndiye anakuua. Sasa utaishije na mama na wamekwambia anakuua na mnaishi na yeye? Utaanza kuishi kama huwezi kuishi kwenye nyumba. Inasababisha kukosa amani. Lakini shida ulienda kwa msali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya mambo yote unasikia ya madhabahu, madhabahu zote zinakosesha amani. Madhabahu ya wanawake wengi, mme mmoja, au wanawake wengi, wanaume wengi, unakuwa na amani kweli? Ni vita usiku na mchana, mara huyu kasema hiki, mara huyu kaongea hiki. Ni kwa sababu hizo madhabahu zote zinasababisha watu wasiwe na amani. Kwa madhabahu yote ambayo sio ya Mungu inasababisha watu wasiwe na amani. Ndio maana Gideoni alipotengeneza madhabahu, cha kwanza alikumbuka tunahitaji amani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukimjengea Mungu madhabahu katika maisha yako, hata ungeona kitu kibaya hapa, utabaki na amani. Kwa sababu hiyo madhabahu ya Mungu ina nguvu ya kumpa mtu amani, maana yake utulivu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna kitu kibaya haupanic. Unajua kupanic? Yaani hauna mawazo ya haraka haraka, nifanyeje nifanyeje? Unatulia tu kwa sababu unasikia I feel ili jambo Mungu atafanya. Amen. Mimi mitihani yangu nitafanya nini? Tapita. Yaani huna mashaka na kumaliza form 4 na kupita mtihani. Because hiyo madhabahu ya amani inazungumza na wewe. Inakwambia tulia, mbele ni salama. Umeelewa vizuri? Inakwambia tulia, mbele iko salama. Si umekuja kwa Yesu? Anakwambia amani, hautakufa, hautaangamia, hautapotea, hautashindwa. Unapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Hautaanza kuhangaika juu ya ujana, nifanyeje mwili wangu? No, unaanza kusikia yeye aliushinda. Yesu alisema hivi, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sawa? Na wewe unasikia hivyo hivyo. Ukishamjua Yesu akikaa ndani yako, anakupa neno hilo kwenye madhabahu ya moyo wako. Anakuambia Jipe moyo kijana, jipe moyo mtumishi wa Mungu, jipe moyo msichana, jipe moyo, utashinda. Mimi niliushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaanza kuwaza, tutaanza kusikia maneno maneno kwa habari yako mtaani kwamba umefanya 1 2 3. No, madhabahu inakuhakikishia amani, na ndio Mungu wetu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu yote ya giza ni ya uchawi, ushirikina, basari nimezungumzia, watu kuuana, madhabahu ya ulogi, madhabahu yote ambayo ni ya masengenyo, fitina, madhabahu ya nini, wivu na chuki, yaani mtu akifanikiwa watu wanataka wammalize. Hizo madhabahu huwa hazina amani. Haleluya. Zinafanya watu wasiwe na amani. Ukiona tu mwenzako amenunua gari, unatafuta kuweka dawa barabarani, wewe huna amani, ni kwa sababu madhabahu inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwanafunzi wa mtu anaenda shule, unakimbia na dawa kuweka barabarani. Hii inaitwa madhabahu, lakini imesababisha hauna amani, hautulii ukiona mtu akifanikiwa. Zinaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikwambia hata hapa madhabahu hii ilipoanza ya Bwana Mungu wa Israeli, madhabahu ya Yesu hii, kuna watu walikuwa na shida, wanaanza kupeleka taarifa huko, sijui oh, watu wanatupigia kelele, mara wanakesha, mara wanafanya nini. Hao watu wote walikuwa wanaongea, walikuwa kwenye madhabahu za giza, na hii sauti inawaharibia mambo yao. Narudia kwa herufi, hii sauti inavuruga mitandao yao, inaharibu vikao vyao vya kishetwani na madhabahu zao za mizimu ya asili. Kwa hiyo wanaposikia sauti wanasema tuende polisi tuseme anapiga kelele. Hii sio kelele, tunasaidia watu. Lakini mtu anaona inavuruga mambo yake, inavuruga mambo yake ya basari, inavuruga mambo yake ya kuabudu watu waliokufa, inavuruga mambo yake ya kuabudu miungu. Kwa hivyo anataka kusema kelele. Hiyo yote inaitwa kelele za madhabahu ya giza, kwamba hiyo kitu zimeni au mtusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo madhabahu inasababisha watu wanakosa nini? Amani. Kwa sababu kama Mungu angekuwepo, watu wangefurahia, kanisa limekuja hapa, tutalala vizuri. Yaani hapa ndio penyewe, mpaka na waje waabudu Mungu. Mimi nashangaa na watu wa Mawetatu. Si ndio waje kabisa waabudu Mungu. Sasa unaanza kusema kelele wakati unasikia ni Yesu anazungumzwa, mfalme wa amani. Tatizo ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo madhabahu zozote ambazo ni za giza zinasababisha mtu asiwe na amani. Hata mtu akiwa ni mlafi, mfano unakula sana, yaani una madhabahu ya ulafi. Sijui unaelewa nasema nini maana ya kula sana, eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaweza kuchukua sahani ile ndefu ile, mnajua ile kubwa pana, imejaa ugali kwenda sideways na juu, ukala kuanzia huko ukamalizia upande ule peke yako tu. Au kama ni chapati unakula 10 kwa wakati mmoja tu. Wanakuuliza vipi umeshiba? Ongeza 3. Hii inaitwa madhabahu ya nini? Ya ulafi. Utalala vibaya. Maanake hata una amani unapolala. Unapumua tu. Huna raha, maisha yako ni magumu, afya inakuwa mbaya. Mtu akikusogea, anasema sogea huko kwanza, maana kuna shida. Na hata wewe mwenyewe huna raha. Mtu anayekula sana afya huwa ni mbaya. Unasikia tumbo linauma kila wakati, unasikia tumbo limejaa, tumbo linauma. Wakati mwingine unasikia kulala sana kuliko maelezo. Unaweza kusimama mbele ya watu ukaanguka chini, kumbe ulikuwa unalala. Yaani unakuwa mgonjwa mgonjwa vile kwa sababu ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na ulafi. Mtu anakuwa mgonjwa mgonjwa kwa sababu ya chakula kingi. Hiyo madhabahu inasababisha mtu asiwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa mwasherati, umefanya na uasherati na kijana fulani, alafu ukasikia kuna huyo mama amekufa hapo na huyo kijana alikuwa naye. Sasa wewe unawazaje? Niende Soysambu nipimwe haraka nijue kama nina ukimwi. Unaona sasa? Yaani kwa sababu ya uasherati hauna amani. Tuambiane ukweli. Watu wanapiga tu foleni, naenda Soysambu. Kufanya nini? Msijali. Tutaonana jioni. Anaenda kupima kama ana HIV. Na walishapima wengi tu. Anajificha hata apime HIV. Kwa sababu anahisi kama yule basi na mimi next online naenda. Inaitwa nini? Madhabahu. Na inafanya mtu awe hana amani. Kwa hivyo Gideoni alipotengeneza madhabahu first, akasema Bwana ni amani yangu. Akagundua amani yake ni Yesu, amani yake ni Mungu. Hakuwa na pesa, hakuwa na mali au wanawake au wanaume. Amani yangu ni Mungu. Na akajua amani ya taifa la Israeli ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumjengea Mungu madhabahu ni kuleta amani kwenye familia. Amen. Kama watu hawaelewani kwenu, this is the best way. Unaweza tu kujenga madhabahu ya Mungu wa kweli na uandike hapo Bwana amani yangu. Utaanza kushangaa watu waliokuwa waongei wanaongea. Utaanza kuona watu walikuwa wanapigana hawapigani tena. Walikuwa hawapigiani simu, simu zinapigwa. Utaanza kusikia wanatembeleana. Unajua kuna familia watu hawezi kutembeleana. Anakuja umekuja kufanya nini hapa? Kutuloga au? Na ni watu wa familia moja. Hivyo unanielewa kweli? Na ni kweli unaenda kuloga. Si kwamba wanasema uongo. Una mambo ya ulogi wewe. Sasa inasababisha watu wasiwe na amani. Madhabahu hiyo ya giza. Kuna madhabahu ambazo zinafanya watu ukitaka tu kuendelea wanakushughulikia unakuwa mgonjwa. Ukipata pesa uende hospitali, sio uende kununua kitu cha muhimu. Hii madhabahu ya kutokufanikiwa na inafanya kazi kwenye familia nyingi sana. Kwa hivyo madhabahu za namna hii zikiwepo kwenye familia, watu hawana amani. Utakapomjengea Mungu madhabahu ya kweli, unaandika Mungu amani yangu, maana yake Jehova Shalom. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu walitoa salamu inaitwa shalom shalom, sijui wengine wakasema ukisalimia watu sema shalom, maana yake amani. Walitoa salamu hapa, hakuna salamu kwenye Biblia ya shalom, ila walitoa hapa. Hata manabii wa zamani wengine walisalimiwa ni amani, maana yake shalom ni amani, shalom maana yake walitoa kwenye maneno haya, Jehova Shalom, Mungu amani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakuhimiza kwamba kumjengea Mungu madhabahu itakuwa ni amani kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni amani kwenye maisha yako. Na nimekuambia kujenga hii madhabahu ni njia moja tu. Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukisha okoka unaweza kuomba maombi mepesi tu. Kuanzia leo unajenga madhabahu ya ibada kwenye familia yetu, kwenye maisha yangu, kwenye ujana wangu, najenga madhabahu ya amani, madhabahu ya Mungu aliye hai, na yakakusaidia siku za ujana wako wote. Mimi nilijenga. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka nilijenga madhabahu katika mji wetu tunakotoka. Nikasema kuanzia leo nyumba yangu mimi na watu wangu tutamtumikia Bwana wa majeshi. Na nikajenga madhabahu, nikaifunika kwa damu ya Yesu, nikaweka uwepo wa Roho Mtakatifu, nikaweka neno la Mungu mahali hapo. Hii madhabahu itakuwa ya Mungu aliye hai. Hata pale ndani ya nyumba nilitengeneza mahali pa kuomba. Nikitaka kuomba napiga magoti hapo naomba. Sikuacha tu nyumba unaomba kila mahali. Wewe unaenda kusoma kwenye veranda unaomba, kuna mahali pa kuombea. Kwa hivyo niliweka mpaka mahali pa kuombea, inaitwa altar of prayer. Kwa hiyo ukimjengea Mungu madhabahu utaona siku Bwana akikubariki maisha yajayo, ukijenga nyumba kubwa, tengeneza nyumba ya chumba cha maombi, place of prayer, altar of prayer. Mkimaliza kula mnaingia huko wote, watu waliite jina la Yesu, alafu waende walale. Haleluya. Hii ni nzuri sana kujengea Mungu madhabahu. Sio kila mahali mnaweza mkaomba, lakini kuna mahali mmepachagua. Tutaenda hapa, tutamuita Mungu aliye hai. Kama mtoto ni mgonjwa, unamkimbiza hapo, unasema Bwana, nimekuja madhabahuni pako, nilikujengea hii madhabahu, unisaidie kwenye maisha haya. Bwana Yesu, husika na mtoto huyu. Anasimama, anaenda zake kama alikuwa ni mgonjwa. Kwa hivyo mambo ya madhabahu ni mambo yalikuwepo zamani na yanaendelea mpaka leo, hata kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema madhabahu ya Mungu italeta amani. Hizi madhabahu zote unasikia huwa zinaleta hali ya kukosa amani. Watu hawana utulivu kwa sababu wanawaza kutokana na matukio ya ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hata ukienda kwa mganga akwambie leta mbuzi nyeusi ukapeleka, unaanza kuwaza baada ya kuchinja itakuwaje hapa nyumbani. Yaani unawaza pamoja na kwamba umepeleka, unaanza kuwaza nyumbani si itakuwaje, maana haujui matokeo yake. Na mganga ndiye amekudanganya, wewe umemwaga damu, yeye amekula nyama. Umeona inavyokaa? Sasa wewe unarudi nyumbani unawaza sijui matokeo yatakuwaje, na yeye amekula nyama ameshiba. Kwa hivyo haya mambo ya madhabahu ni mambo ya kuzingatia sana kama katika maisha yako ya ujana. Ukitaka uende mbali, I'm teaching you, mimi nimefanya. Haleluya. Nilijenga madhabahu ya kumtumikia Mungu all the days of my life, sio siku moja, mpaka pumzi yangu ya mwisho. Nilipojenga hiyo madhabahu, that's why unaniona naendelea na nitaendelea na nitakuwa na nitamtumikia Mungu maisha yangu yote, tena kwa viwango. Kwa hivyo jenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jenga madhabahu kwenye ujana wako. Please nisikilize vizuri. Jenga madhabahu ya utakatifu. Nisikilize vizuri. Jenga madhabahu ya utakatifu na haki kwenye maisha yako ya ujana. Sawa? Sema sitaishi, sitatenda uasherati wala uzinzi. Sema tu zinaa ya aina yoyote. Sitaishi maisha ya zinaa aina yoyote, na kujengea madhabahu ya haki na utakatifu. Kama unaandika, inaitwa madhabahu ya haki na utakatifu. You can raise up an altar of holiness and righteousness. Maisha ya haki na utakatifu. Amen. Sitaishi maisha ya mbwa. Dogs. Sitaishi maisha ya nguruwe. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujenga hii madhabahu na ikakusaidia. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kijana wa kiume unaweza kujenga madhabahu. Najenga madhabahu ya kukutumikia katika haki na utakatifu. Sawa? Sitacheza na wanawake mpaka wakati wa kuoa. Unaweza kujenga hii madhabahu. Dunia sasa hivi inafundisha hii mambo ni kawaida. Hakuna mambo ya utakatifu, hakuna mambo ya kumfuata Mungu, vijana hawaokoki. Hizo elimu ni za joka wa kale. Kwa hivyo unaweza ukajenga nini? Madhabahu ya kuishi maisha matakatifu. Sawa? Unaweza ukajenga madhabahu kama msichana. Mimi sitalala na wanaume mpaka nimeolewa. Tena unatangaza na kuweka madhabahu kamili. Taolewa kwa ndoa takatifu. Alafu unafunga, tia muhuri. Mungu anakusimamia kwa sababu umejenga madhabahu. Madhabahu huwa inapigania watu vitani. Madhabahu huwa inatetea watu. Mungu akikumbuka uliweka madhabahu, anasema huyu msiguse. Hata kama ni mipango ya hila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na madhabahu inakuwa na utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu atakutetea kwa sababu pia umejenga madhabahu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza kujenga madhabahu, sitaishi uasherati na mambo ya namna ile mpaka nitakapokuwa na nyumba yangu mwenyewe. Unafunga milango ya zinaa completely, alafu unasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnaelewa au mnaamini ninachokizungumzia. Mambo haya yanafanyiwa kazi, sio kusikiliza tu. Haleluya. Unaweza kujenga madhabahu ya kumwabudu Mungu. I raise up an altar to worship you, kukuabudu wewe. Mungu atakupa neema ya kuabudu hata kuliko watu wengine, kwa sababu umejenga nini? Madhabahu. Ukishika microphone, ukianza kuimba, utukufu wa Mungu unashuka. And there is power. Ni kwa sababu umejenga madhabahu ndani yako, madhabahu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe fikiria, ukiwa duniani ulikuwa unaweza tu kuanza kusikia muziki unaimba off head. Na unaanza kuruka na unaanza kufanya hivi. Wewe fikiria ukiwa duniani, ina maana yake ulikuwa na madhabahu. Si umeelewa kweli? Sasa kwa nini kwa Mungu unanisikiliza kama uelewi? Kwa Mungu unatakiwa ujenge madhabahu mpaka usikie vinanda hivi vyote viko ndani yako. Speaker ziko ndani yako zote na vinanda na kila kitu na mixer ziko ndani. Unasikia tu zina, ukiamka asubuhi unasikia tu wimbo unaimba. Inaitwa madhabahu. Kama hujasikia hivyo ujue bado madhabahu haijajengwa. Jenga madhabahu utasikia hizo nyimbo zote, vinanda vyote viki. Unasikia tu nyimbo zinatoka.
Ukiamka leo unasikia wimbo mwingine, kesho wimbo mwingine. Ni kwa sababu inaitwa madhabahu, altar. Jenga madhabahu ya ibada, please. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya ibada yakiwa ndani yako, utasikia nyimbo hata wakati hutaki kuimba mdomoni. Nasikia nyimbo zinatoka. Na Roho Mtakatifu anahudumia madhabahu ya uimbaji ndani yako. Unasikia tu nyimbo. Na ndio njia nzuri Mungu anasema na watu. Ukiamka asubuhi kama kuna ushindi unakoenda unasikia wimbo wa ushindi. Ukiamka asubuhi kama kuna shida utasikia wimbo wa shida. Uanze kuomba mapema. Kuna shida maana umesikia wimbo kuna shida mahali. Tunanielewa kweli? Na ukini kuna mtu anaanza kunielewa. Yaani unasikia leo wimbo wa ushindi. Hey, ushindi uko wapi? Hivi kutakuwaje? Kuna jambo tu litafanyika utakuwa umeshinda. Kumbe ndio maana nilikuwa nasikia leo kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifanya mtihani umemaliza bombo pyo, hawajaleta matokeo, unasikia nyimbo. Unajua hapa nimepita mtihani, hakuna Kiswahili, nimepita. Maana unasikia wimbo, wewe ni mshindi, wewe ni zaidi. Na hakuna mtu amekwambia, ila unasikia wimbo kwenye madhabahu ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria ulipokuwa unaangalia movie, ulikuwa na kramu waimbaji, waigizaji wote mpaka na style, mpaka sura zao, mpaka unaota. Fikiria. Leo hii eti kwa Mungu tukifundisha unasikiza kama si uko nje. No. Fika mahali mjengee Mungu madhabahu ya ibada. Mjengee Mungu madhabahu ya kumtumikia. I will serve you all the days of my life. Najenga madhabahu ya kukutumikia. Siko kwenye wokovu kwa siku mbili. Askofu mmoja wa Nairobi, wakati nahubiri hii kongamano la Pasaka, baada ya mimi kuhubiri ujumbe, nilizungumza kuhusu mafundisho ya uasi, kuhusu ukombozi. Kwa hivyo nikaeleza watu wanavyodanganywa, wanaambiwa mafuta sijui ununua shilingi ngapi, sijui maji shilingi ngapi, mara kalamu ya nabii sijui shilingi ngapi, mara kitambaa cha nabii sijui shilingi ngapi. Nikafundisha chumvi ya nabii sijui shilingi ngapi. Sasa nimemaliza kufundisha, askofu akasema mtu ambaye hajaelewa na anataka kwenda kwenye mafuta aende. Tokeni muende. Kama unataka kwenda uende sasa hivi. Na akasema mimi kwa Yesu sitoki. Nikasema this is powerful. Yaani kama unasema hautoki, na mimi naungana na wewe, na mimi sitoki, na wengine twende. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anaongea hivi ni madhabahu inaongea, sio rahisi. Kuna mtu anasema mimi sitoki na kesho niko kwenye uasherati. Kwa hivyo mtu anaongea amehakikisha moyoni mwake ana madhabahu ya kumtumikia Mungu. Subiri, sio kuokoka tu na kuingia kanisani. Kuna kumtumikia nani? Mungu. Hiki ninachokifanya sio kuokoka peke yake. Kama ni kuokoka ningekuwa nimeshaenda mbinguni. Ila hiki unachokiona nafanya hapa ndio kunaitwa kumtumikia Mungu. Na sio lazima uwe pastor au prophet. Kuna kazi nyingi kwenye ufalme wa nani? Unaweza tu Mungu akakuinua wewe ukawa na pesa za kununua vyombo kupeleka injili ihubiriwe. Si ni sawa? Hiyo nayo ni kazi kwenye ufalme wa Mungu. Sio lazima ushike mic. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mjasema amen. Au mambo ya pesa hamfikiri? Unaweza ukajenga madhabahu ya kumtumikia nani? Mungu. Na unasema mimi nitakuwa kwenye sekta ya kutoa pesa injili ihubiriwe. Watu wa aina hiyo Mungu awape pesa, ndio maana yake. Ukisema hivyo maana yake pesa inakuja. Inaanza kuingia, maana sasa umesema ni kazi ya Mungu. Na Mungu atakubariki. Mpaka unakuta kazi ya Mungu inakuwa nyepesi. Mungu anataka watu wamtumikie. Na ili mtumikie vizuri, Mungu akusaidie kujenga madhabahu ya kumtumikia. Haleluya. Lakini eneo la kwanza la kujenga madhabahu ni madhabahu ya utakatifu, haki, maisha safi. Unajua hatuwezi kusema tunamhubiri Mungu tusiyemuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuwezi kusema tunahubiri injili waongo waongo tu, wajanja wajanja. Hiyo sio injili. Huwezi kusema tunahubiri injili waasherati waasherati tu, wazinzi wazinzi. Hiyo haitwi injili. Hata watu watauliza kanisa gani kama unavyouliza leo, si ndio? Na hiyo kanisa namna gani? Na ile kanisa wanauliza watu, kwa sababu maisha lazima yasome injili, sio maneno makavu. Amen. Kwa hiyo madhabahu ya kwanza tunajenga kama kijana ni mambo ya zinaa, out, out. Na hapa nilikwambia hakuna mambo ya nini? Ukitaka kuleta zinaa tafuta mahali, sio hapa. Hapa mambo ya uasherati, uzinzi, sio nini, get out. Hiyo hapana. Kwa hivyo lazima tujenge madhabahu ya kumtumikia Mungu.
Na madhabahu huwa inasimama, huwa haitoweki. Yaani ukishajenga madhabahu huwa inasimama. Ndio anasema kwamba na madhabahu hii ipo katika Ofra ya Wabiezeri hata sasa. Ina maana hiyo madhabahu ilisimama ikawekwa na haikutoweka. Madhabahu huwa inadumu. Ndio maana hata Yesu alikufa msalabani ni zaidi ya miaka 2000 na, lakini fikiria mtu akija leo anaokolewa kwa damu iliyomwagika mwaka ule. Wewe umewahi kufikiria hii science? Wewe umewahi kufikiria hii science? Ukichinja kuku damu inakaa hapo mara muda gani hapo nje? Chinja ng'ombe damu inakaa muda gani nje? Ila damu ya Yesu zaidi ya miaka 2000. Ukija hapa na dhambi zako inafuta, inakusamehe, unaandikwa jina kwenye kitabu cha uzima na unasikia amani na unakuwa umefunguliwa. Damu ya aina gani hii? Damu ya Yesu, damu yenye uweza, yenye mamlaka. Kwa hiyo madhabahu inayoinuliwa kwa damu ya Yesu huwa inasimama milele, haiondoki. Hiyo ndio matokeo yake. Yaani ikisimama, zingine zinaamka zote, inabaki. Watu wanakufa na inabaki. Hata kama ni kwenye familia kama yapo kwenu. Ukishapanda madhabahu ya Mungu kuabudiwa, nisikilize, hata ukifa watakaokuja watakutana na vile ile mawe ya madhabahu, watauliza, lakini kama mbona ninasikia kwenye ile nyumba aliyekuwa anaishi anti yetu, hujanielewa vizuri, aliyekuwa anaishi yule msichana anaitwa fulani, mbona nasikia kama kuna uwepo wa Mungu wa kweli hivi? Niambieni kulikuwa na nini hapo? Wanasema huyo alikuwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Sasa hawawezi kujua kama ulijenga madhabahu, ila mwenye akili anaweza kufuatilia akasema huenda alijenga madhabahu kwenye hiyo nyumba aliyokuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Elisha alipozikwa kaburini, watu wakapita hapo na mfu, sijui walikuwa wanaenda wapi, wakagusisha mfu hapo karibu na kaburi, akafufuka. Watu wakatoroka, mtu anawafuata nyuma. Wakauliza, kumbe hata kaburi la Elisha lilikuwa linaweza kufufua mtu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu wa kweli, na madhabahu ya Mungu ilikuwa ndani yake, Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, neno la Mungu lilikuwa ndani yake, mamlaka ya Mungu ilikuwa ndani yake. Kwa hivyo liliweza kufanya kazi hata baada ya yeye kufa. Nini maana yake? Madhabahu ina nguvu na inasimama na kudumu. Mtu asikudanganye, nenda uinue madhabahu. Ni gharama tu ndogo. Jina la Yesu, damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, neno. Ushindwe. Ushindwe kabisa. Hawajasema utoe 100K kwenye hiyo madhabahu, hawajasema. Madhabahu yetu tunajenga kwa damu ya Yesu, ndio sadaka pekee, sawa, inayoweza kujenga hii madhabahu. Na tunapanda neno la Mungu, tunaliandika hapo lote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hii ni gharama ndogo sana, ni wewe tu kuomba alafu uamini na kupanda madhabahu, kazi inaisha. Watakuja nyuma yako watauliza, mbona huyu alikaa kwenye maisha vizuri kuliko wale wengine? Huyu alikuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Unaonaje huo ushuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa nasema nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kuuliza, na huyu kijana amenyoroka kama rula, imekuwaje? Huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwani umejenga madhabahu na imesimama. Kumbuka madhabahu ya Calvary ipo mpaka sasa, inanena na watu mpaka sasa. Yaani mtu akija hapa akiamini Yesu anaokolewa, anatakaswa. Na ilimwagika muda mrefu mpaka saa hii iko fresh. Damu za kuku zenu ukishachinja ng'ombe inaanza kunuka, nzi wanakuja zaidi. Lakini ya Yesu fresh mpaka sasa hivi. Hujawahi kujiuliza hii damu ya maana gani? Hii damu haikuwa na mawaa na dhambi na uchafu, ilikuwa takatifu, the holy blood, isiyo na mawaa na uchafu. Ndio maana iko fresh, safi mpaka sasa. Mtu akija tu anasafishwa. Kwa hivyo gharama ya kujenga madhabahu imeshamalizwa, nenda ujenge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya maagano na viungo vyako. Viungo vya mwili wangu havitatumika kwenye uasherati. Never, not my body. Pengine watu wengine, sio mwili wangu. Naweka agano na mwili wangu, najenga madhabahu ya utakatifu, maisha ya haki, maisha ya kumpendeza Mungu. Sitaishi uasherati. Naweka mwili wangu ndani ya damu ya Yesu na nimemaliza kazi.
Niliwaambia nilipookoka mwaka 2002, nilimwambia Bwana sitashughulika na wasichana mpaka nitakapofika umri wa kuoa. Na nilioa nikiwa na 35 years. Unaweza kufikiri miaka mingapi tangu form 2? Nilikuwa napita tu dunia ninaisambia hamtaniweza, na haikuniweza mpaka leo na haitaniweza. Nilijenga madhabahu ya kuishi maisha safi, na mpaka leo nakwambia hatuna muda wa uasherati na uzinzi, sawa? Kwa sababu twamjua Mungu anayeweza kutusaidia kumjengea madhabahu ya maisha safi ya kumpendeza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jenga madhabahu, watu watakaokuja katika vizazi vyenu watauliza, na wengine walikuwa hawezi kukaa kwenye nyumba zao, mbona huyu alikaa? Huyu alikuwa na Mungu wa mbinguni anaitwa Yesu, alikaa kwa Yesu huyu na Yesu akatengeneza maisha yake. Wanaanza kuuliza, kwa hivyo na sisi tukienda kwa Yesu tutakuwa salama? Anzeni sasa hivi. Wanaingia. Tengeneza madhabahu, usiwe kuna zubaa zubaa we. Usikae tu zubaa zubaa. Ushaona panya akitaka cross njia mpaka anakanyaga. Usizubae zubae namna hiyo. Unaangalia bana mlango. Ha, enda jumla, kaa kwa Yesu. Fanya kila kitu. Jenga madhabahu. Jenga madhabahu ya elimu, ya masomo. Watu wetu nasikia hawaendangi mbali. Najenga madhabahu na mimi nitaenda mbali. Nitafanikiwa katika masomo yangu. Nitakuwa mtu mkubwa na nitasaidia walioshindwa. Hiyo madhabahu ukishaimaliza kujenga na unaandika madhabahu ya ushindi kwa jina la Yesu na kufanikiwa. Na hii madhabahu itazaa watu ambao hawakuwepo kwenye ukoo. Shetani hawezi kushinda hii kazi kwa sababu imejengwa kwa damu ya Yesu. Atabomoa ile mmejenga kwa vitu, lakini hii haibomolewi, inabaki. Na unasoma, unasoma, unamaliza form 4, unaingia college, university, unamaliza, unaingia, unaenda. Mwishowe tunasikia PhD material kutoka kwenye ile familia. Alipitaje? Alimjengea Bwana madhabahu. Ile miungu inafunga watu wasisome, inapigwa mara moja tu. Ukishajenga ile madhabahu, inangolewa, inatupwa huko. Alafu unaendelea na safari yako. Mungu anafungua milango ya pesa usome. Anainua watu wa support hata kama hakuna mtu, au anakubariki wewe na pesa, anajua nini cha kufanya. Madhabahu ikishajengwa, huwa Mungu anapigana mwenyewe. Vita ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusoma yeye anakuambia baada ya Gideoni kujenga hii madhabahu, alipoondoka alishinda vita. Soma Biblia vizuri. Ukiendelea baadaye utasoma mwenyewe. Utagundua alipotoka hata wale wa Midiani hakuwapiga kwa silaha. Mungu alishuka akawasambaratisha. Kwa hivyo Mungu anaweza kushuka kwenye ukoo. Usikilize vizuri. Anapiga kila madhabahu. Inabinuka, inaanguka, inaanguka. Ama mwacheni aende, aende. Amenijengea madhabahu. Nyinyi mlikataa kujenga, mkajenga madhabahu ya uzinzi, uasherati, mkajenga madhabahu ya ukahaba, mkajenga madhabahu ya pombe, mkajenga madhabahu ya ndoa za wake watano, sita, mkajenga madhabahu ya watu kutokusoma, mkajenga hii na wengine hamkupenda lakini wazee wenu walijenga. Sasa huyu amenijengea madhabahu. Mungu anatokea, anapigana. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunaomtumikia Mungu haikuwa rahisi, maana hatukuzaliwa katika familia ambazo zilikuwa na hadhi ya kumtumikia Mungu. Hatukutoka mahali ambapo Mungu alisema watakuwa watu. Tulipokuja kwa Yesu tukagundua Yesu ndiyo mkweli, tukamjengea madhabahu, tutakutumikia. Na leo tunaendelea na safari na hakuna kututoa kwenye hii safari, kwa sababu madhabahu imeshajengwa na ilianzia Calvary alipoimwaga damu yake. Please, nikwambie kitu. Jenga madhabahu, hayo maisha ya huko uyaage. Limit. Watu waishi kama wanataka wao. Lakini wewe raise an altar. Mwinulie Bwana madhabahu. Amen. Yes. Wale mmeanza kuonja, sikiliza, wale mmeanza kuonja nguvu za Mungu, you understand. Unaanza kusikia, kumbe ndio nzuri hivi. Sawa? You feel. Hivi kumbe mtu anasikia hivi akiwa na Mungu. Unasikia hivi ukiwa na Roho Mtakatifu. Unaanza kuelewa. Na hiyo madhabahu ikijengwa ndio kazi inakuwa kubwa.
Unajua baada ya Yesu kufa msalabani, kila mtu ambaye huwa anaenda hapo Mungu anampigania. Haujaelewa vizuri? Yesu alisema hakuna ajaye kwangu nikamtupa. That is true. Yaani mtu akiokoka kweli Yesu hawezi kumtupa. Watu watamtupa, familia inaweza kumtupa, but Yesu ameshamshika, amemweka hapa. Atampeleka mpaka anapotakiwa kufika. Akasema wale ulionipa Baba hakuna awezaye kuwatoa kwangu. Kwa hivyo uelewe, tukishaenda kwenye madhabahu ya Yesu na tukajenga madhabahu ndani ya Kristo na Yesu akakaa ndani yetu, tuna madhabahu ambayo inatubeba mpaka tufike tunakoenda. And nobody can bring us out of that thing. Hayupo. Unless wewe ndio uamue kutoka. Yaani wewe ndio uamue na muacha Mungu. Ukiamua hivyo hana cha kufanya. Ila kama hujaamua kumwacha, hiyo madhabahu imekuchukua, inakubeba. Madhabahu ya kazi ya msalaba. Amen. So there is no need kuishi yale. Sikiliza, yale watu waliishi. Sawa? Alikufa kama maskini kwenye msalaba ili sisi tupate nini? Utajiri. Sawa? It is not a must tuishi maisha waliishi watu. We can have a different life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nilikuwa naongea na mke wangu nikamwambia, unajua injili sasa hivi Mungu anasaidia watumishi wake wawe na pesa. Sawa? Ili isifike mahali Mungu atukanwe eti wanahubiri na hawana nini au wanaomba nini pesa. Unaelewa? Mungu anasaidia watumishi wake. Kizazi hiki nina ushahidi wa watumishi wengi tu sasa ambao Mungu anawainua sio tu kiroho, anawabariki na fedha, wanunue speaker, wanunue kile, wafanye hiki ili injili iende speed, maana muda unakaribia na watu wako dhambini. Tufanyeje? Ilibidi Mungu ainue watu. Ukiwasubiri waje waokoke ndio watoe, kazi itakwama. Inabidi Mungu aanze kuwabariki watu wake. Nikamwambia, kwa hivyo sasa hivi Mungu ameinua madhabahu ya Calvary kwa namna kwamba Yesu alikufa akiwa katika hali ya kuwa vitu vya mwili hakuwa navyo. Alikuwa mfano tu, lakini sisi tutabarikiwa kiroho na vitu vya mwili tutakuwa navyo, tuvitumie kwa ajili ya kupeleka kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa kweli? Tutafanya kazi kwa bidii, tutaomba, mambo yote yatafanyika kwa sababu Mungu amekusudia hizi nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo madhabahu ni kitu cha msingi kufanya. Please. Amen. Kama watu walikuwa na akili haziendi, akili zenye ujinga, unaweza kujenga madhabahu ya werevu. Sawa? Madhabahu ambayo ina watu wanafanya kazi kwa akili vizuri, wako timamu, sound. Sio unaonekana kama zezeta, kama ueleweki, unaeleweka. No, you can build, jenga madhabahu. Unaweza pia kujenga madhabahu ya afya nzuri. Unajua kuna magonjwa ya familia, si ndio? Kuna magonjwa ya watu. Mimi ninapookoka niligundua nilikuwa na ulcers already kabla ya wokovu. Lakini niliona watu wa ulcers nyumbani, vidonda vya tumbo. Nilipookoka nikamwambia Mungu, toa hii vitu hapa. Toa hii vitu hapa. Ukitoa nitakutumikia. Akafuta. I'm never getting sick. Huwa si mgonjwa na nahubiri injili wakati wote. Sasa unaweza ukaelewa magonjwa pia yanaweza kuwa sababisho ya watu kutomfuata nani, wakawa na hali ngumu. Ukipata pesa mwisho wa mwezi unaelekea Soisambu. Ukipata tu pesa ikiingia kibarua unasikia kichwa kinauma, miguu yake. Hii inaweza kuwa madhabahu na mtu akafikiri ni kawaida. Sawa? Kwa hivyo inatakiwa ufike mahali unamwambia Mungu, najenga madhabahu kutoka Calvary. Najenga madhabahu kwenye maisha yangu ya afya nzuri. Viungo vyangu viwe salama, mbali na magonjwa. Katika jina la Yesu. Amen. Sio kama mmeelewa. Kwa ishara ya mkono kama umenielewa. Unajua unaweza kuwa unanisikiliza lakini huyu anaongea nini? Please. Madhabahu usicheze. Haya maisha ya ujana. Uangalie, nataka ukitoka hapa wewe unaangalia maisha ya kwenu. Unanisikia vizuri? Yaani ukitaka kujua ninachofundisha, nenda uangalie maisha ya watu. Kuna vitu unaviangalia unasema hapana, this is not right. Si ndio? Hii sio sawa. Kama sio sawa, hii ni madhabahu ya giza.
So wewe mjengee Mungu madhabahu kwenye maisha yako. Please. Mimi katika nyumba yangu na mke wangu na John Paul nimejenga madhabahu ya kumtumikia nani? Na nimeshambariki madhabahu. Na wote nimeshawabariki madhabahu, ni watumishi wa Mungu. So it is me building. Mengine sijui. Kwa mimi najua ni watumishi wa Mungu. Na sio maneno, ni kweli. Kwa hivyo unaweza ukajenga madhabahu kwenye maisha ya ujana. Jenga madhabahu ya kumtumikia Mungu. Hii kitu ya kujiunga na kwaya achana nayo. Hii ya kujiunga na praise and worship na huna Mungu achana nayo, sawa? Mambo ya kujiunga na kanisa, usubiri kuzikwa na kubatizwa na kupewa kadi ya ubatizo, achana na hiyo vitu. Mjue Yesu. Jengea Mungu madhabahu. Watu wa kwetu walitumikia miungu, mimi nitakutumikia. Jenga hiyo madhabahu. Walisujudia uasherati mpaka wakapoteza ramani ya maisha. Hatumhurumii mtu hapo. Sitapita njia waliopita mimi. Namjengea Mungu madhabahu. Basi kama Mungu huwa anaacha watu, namfuata nione kama huwa anaacha watu. Unanisikia Kiswahili changu? Namfuata Yesu, basi nione kama huwa anaacha watu. Utashangazwa na Mungu. Yes. Jenga madhabahu. Sio kujiunga na kanisa, kujiunga na dini, upate cheti, sio utazikwa. Watu wanazikwa hata wasipokuwa kanisani. Hey, watu wakikuta mtu amekufa hapa hawezi kosa kumzika, si ndio? So kanisa haliziki watu. Linaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watu walifuata dini wazikwe, mimi sitafuata dini nizikwe. Nimekuja kwako Yesu mwana wa Mungu aliye hai na kujengea madhabahu. Sitakuwa tu mtu wa kuingia kanisani, nitakutumikia kwa kadri utakavyonijalia maisha yangu yote yote. Jenga hiyo madhabahu. Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hakusema tutajiunga na kanisa. Umenielewa kweli? Hakusema nitajiunga na kanisa fulani liko town. Tutamtumikia Bwana. Jenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Sio lazima uishi uasherati kwenye ujana, it's not a must. Sawa? Unasikia kweli? Sio lazima wewe iwe shughuli yako vijana, wasichana, it's not a must. Unaweza kujenga madhabahu. Nitakutumikia Mungu, sitatumikia mwili wangu. I will not. Na kama nilikuwa nimeanza kuutumikia, I close the door. Nataka kutumikia wewe Mungu wa kweli. Na kushuhudia Mungu amekuwa na mimi tangu form 2 nikiwa Kivayo Boys High School mpaka leo, ni miaka mingi na haniachi. Yes. Nilipokuwa na Nairobi na hubiri, ni ushuhuda tu, sifa ni kwake Bwana. Nilipokuwa naanza kuhubiri, ifika mahali nikawa naeleza shuhuda mfupi tu wa maisha yangu. Nilipotaja umri, watu wengine walikuwa wanashangaa. Nasema, mbona kama kijana mdogo lakini miaka ni mingi. Mbona kama mdogo lakini miaka ni mingi? Ina maana Mungu amekuficha sana sana. You look 20s. Sasa nikasema, ha? Na maneno yanatoka kwenye kinywa na mafundisho. Ha? Yesu anabariki watu. Sifa ni na utukufu ni kwake, lakini siri iko hapa. Nilijenga madhabahu Melkizedek. I said mambo walioishi watu wa kwetu waliishi hao. Is done. Mimi na maisha yangu. Let me tell you, unatakiwa uwe na maisha yako anayataka Mungu. Usijaribu kujilinganisha na mama, baba, ndugu, mtu yeyote. Kuna maisha yako. Na ukoo na madhabahu za ukoo zinakuwa na ujinga mwingi, zina dictate, zinaelekeza mpaka unajikuta wanavyoishi wao, unataka na wewe uishi. Umeelewa? Makosa wanayofanya wao unafanya wewe tena. Kama walizalishwa watoto 5 na wao wanazalishwa 5 mtaani, yaani the same thing inafanyika kwako.
Sasa natakiwa ujue wewe umeokolewa, umehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, umewekwa wakfu kwenye ufalme wa Mungu. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Maisha yako ni mengine, uyaweke kwa kujenga hiyo madhabahu. And you decide, maisha yangu ni maisha yangu. Sawa? I'll have my own life in Christ Jesus. Namaliza kusema Mungu akupe neema. Umeelewa? Unaweza kuishi maisha ya ushindi. Sawa? You can write a new book in the family. Unaweza kuandika kitabu kipya katika nini? Familia. Just write a new book, it is possible. Kwa sababu Mungu ana uwezo kuambia kuandika maisha mapya na ameshayaanza kwa kuokoka. So just continue writing a new book. Endelea kuandika kitabu kipya. Decide things ambazo wasichana wa kwenu hawakufanya nini? Hawakuamua. Sawa? Unasikia vizuri? Decide things ambazo wavulana huko kwenu hawakufanya na hawakuamua. Na usiogope chochote kwa sababu kama Mungu yuko upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Hakuna. Stand firm. Kazi imeshakamilika Calvary. Sawa? Wewe kubali damu ikusaidie. Sawa? Kubali nguvu za Roho Mtakatifu zikusaidie. Nilipopokea Roho Mtakatifu, you will not talk to me about anything against. Mimi nitakushangaa tu. Nguvu za ndani, msimamo, yani nilikuwa kama simba. Nilikuta kumbe tunaogopa tu. Yaani sisi ndio tunafanya nini? We just fear vitu ambavyo hata havipo. Nilijikuta napata maelekezo ya maisha yanatakiwa yawe namna gani, mpaka nikasema, oh, watu huwa wanachelewa kumbe. People get late. Unaweza kuja kuokoka uko 60 years. Ai, ai, ai. Umechelewa. Unakuja kuokoka uko 70 years. Meno ya maisha huko. Ah, umechelewa mtu wa Mungu. Mapema hivi. Nikiwa kijana nafyeka forest. Nasimama imara, najenga nyumba smart. Wanasema hapa kulikuwa na forest. Unauliza forest gani? Ah, si unaona nyumba smart. Hakuna forest hapa. Nyumba smart. Ukiwa kijana. Can you imagine? Hata kama umepoteza kwenye ujana miaka 3, ukaokoa miaka 10, si ni sawa? You have saved some years for your life. Na hii njia ukiifuata, ukifika 30 years, watu wataogopa. Wanasema, ah, umekaa na Yesu miaka 100. Ah, sio 100. Nilianzia 16. Wanakuja kushtuka tu. Ai, yani unavyoonekana, yani namna Mungu amekusaidia ni kama umekaa miaka 100 kwa Yesu. Ah, hata sio 100. Sio, kwani nimefika 100? Hapana. Mungu akusaidie. Mjengee Mungu madhabahu. Amen. Mwili wako uwe hekalu la Roho Mtakatifu. Sawa? Hakuna haja kuishi maisha machafu. Mwili wako uwe hekalu. Kinywa chako kiwe nini? Baraka kwa watu. Maneno yako, mawazo. Alafu uwe mtu wa nguvu za Mungu. Uwasaidie na wale walio dhaifu. Have the glory, the power of God. Ukisikia mtu ni mgonjwa uko shuleni, unamwambia sogea kwa jina la Yesu, alafu unamwambia nenda, anakwambia nasikia nimepona. Fanya kazi. Amen. Fika mahali mtu akwamba kichwa, unagusa tu kwa jina la Yesu, Bwana amekuponya. Anaenda anakwambia nasikia kichwa kime, hata Panadol sitameza. Fanya kazi ya Mungu, umeshapewa uwezo. Amini, uanze kuishi maisha haya. Mungu akubariki. Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Akupe neema katika mambo.